Linapokuja suala la elimu, wengi huamini kuwa unaweza kutumia katika kuajiriwa pekee, lakini hii imekuwa tofauti kwake. Anatumia elimu yake darasani na hata ujuzi aliyoupata katika mitandao ya kijamii ili kuanzisha ubunifu wa kazi za mikono katika kujichumia pato lake la kila siku. Mimi ni Michelle Caesar. Katika juma hili nakutana na Leila Anaclet ambaye uthubutu wake ndio unampa nafasi ya kulipanda jukwaa hili. Karibu tudurusu safari yake.
Nilianza kazi hii ya ubunifu wa mikono kupitia hobi. Nilikuwa ninaifanya kama hobi na nilikuwa ninaifurahia kama muda wangu wa kurelax. Na baada ya muda niliweza kushare vitu vile ninavyovitengeneza kwa ndugu na jamaa wa karibu. Na wakavipenda na nikaona ninaweza nikatengeneza vitu bora zaidi na nikapata kipato kupitia hii hobi yangu.
Sanaa hii hufanywa na watu wengi na kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe katika jamii. Kwako wewe, ugumu uko wapi?
Sana sana upo kwenye malighafi, upatikanaji wa malighafi. Kwa sababu mimi ninafanya kutumia kamba na kuna aina nyingi za kamba. Na kwa kulingana na kile kitu ninachokitengeneza, ninabidi kutumia na aina fulani ya kamba. Kwa hiyo ugumu unakuja kwamba kuna kamba ambazo ni upatikanaji wake una matata kidogo.
Tukirejea sasa kwenye elimu yako, ina mchango kiasi gani katika sanaa hii unayoifanya?
Nina shahada ya uchumi. Uchumi kwenye hii kazi sanaa yangu ya mikono inanisaidia kuweza kupunguza sana gharama za uzalishaji na bado kutengeneza vitu bora. Lakini pia kama nilivyosema awali, mimi ninafanya kazi za masoko. Inanisaidia sana kuweza kuuza bidhaa zangu kupitia maonesho, kupitia mitandao ya kijamii na kadhalika.
Nazungumza na baadhi ya vijana kujua linapokuja suala la msichana kujiajiri kwa kutumia stadi za mikono.
Ni ajabu, of course, nakutana nao wengi, kwa hiyo naona ajabu kwa sababu ukifuatilia hata awali sanaa hizo walikuwa wanafanya mababu na wazee wetu zamani, lakini ukimkuta sasa hivi mwanamke anachonga kinyago ama anafanyaje, kwa kweli ni ajabu.
Mwitikio ni 50-50 kwa watu ambao wanapenda bidhaa za mikono, bidhaa za kazi za mikono, kwa sababu sio kila mtu anajua hiki ninachokifanya.
Cha kujifunza hapo labda ni kujifunza kuwa na uwanda mpana wa kufikiria kwa kazi ambazo tunaenda kufanya. Maana ukiangalia katika kazi nyingi siku hizi zinahitaji mtu unafikiria sana ndio ufanye kitu kizuri zaidi ya mwingine. Maana vitu vingi vishafanywa.
Kwa msichana anayenitazama sasa, ningependa kumwambia kwamba hakuna kitu kisichowezekana. Hakuna kitu kisichowezekana kama ukiweka juhudi na ukaweka dhamira kwenye kile kitu unachotaka kukifanya. Na pia hakuna, kama unataka kuanza kitu, anza pale ulipo.
Dhamira ulionayo ndiyo inayoweza kukufikisha katika mafanikio unayotarajia. Tazama, kutoka kwa afisa masoko mpaka mbunifu wa bidhaa za mikono. Aliamini, akatia juhudi na sasa bado anatarajia makubwa. Mimi ni Michelle Caesar, msichana, hakika hapa lipo la kujifunza. Kwa heri.